Tabora, karibu Toronto.
Mtazamaji wa Toronto Online TV, karibu sana kwenye kipindi cha michezo, na leo hapa tunatazama uwepo wa mashindano ya CHAN katika ardhi ya Benjamin Mkapa, lakini pia na ardhi ya pale Kenya na Uganda. Mpaka sasa hivi zimechezwa takriban mechi nne katika mashindano ya CHAN. Mechi ya kwanza ilikuwa ni ya ufunguzi kati ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso na Tanzania alipata ushindi wa magoli 2. Lakini pia mechi nyingine ilikuwa ni mapema katika uwanja wa Kasarani au Moi Stadium pale nchini Kenya, ambapo Kenya wakiwa nyumbani walipata ushindi wa 1-0 dhidi ya Kongo. Lakini pia mechi nyingine ilikuwa ni jioni ambapo Morocco wao walipata ushindi bao 2-0 dhidi ya Angola. Lakini pia mechi nyingine iliyochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa ilikuwa ni kati ya Madagascar dhidi ya Mauritania na mechi hiyo ilitamatika kwa sare ya 0-0. Sasa wewe mtazamaji ambao nitazama hapa, nataka nikupe uchambuzi kidogo kuhusiana na mashindano ya CHAN ambayo yanaendelea kwenye nchi tatu ambazo zimekutajia. Mpaka sasa ukitazama uwepo haya mashindano yamekuwa na faida kubwa sana. Faida ya kwanza, tazama mechi ya ufunguzi katika dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki wengi walikuwepo wakitazama hiyo mechi. Lakini pia rejelea mechi ya Kongo dhidi ya Kenya katika uwanja wa Moi Stadium, tumetazama mashabiki walikuwepo wengi. Kitu ambacho mimi naamini uwepo haya mashindano katika ukanda wa Afrika Mashariki unakuja kubadilisha mtazamo wa watu. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa kibiashara, wale mama ntilie, lakini pia wafanya biashara wadogo wadogo watakuwepo katika viwanja mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato. Lakini pia kitu kingine ambacho naamini kuwa uwepo haya mashindano utaweza kukuza uchumi. Uchumi unakuzaje? Tumetazama ardhi ya Tanzania imekuwa na vivutio vingi sana vya utalii, Kilimanjaro, lakini pia Ngorongoro, lakini pia hata ukienda pale Kenya, lakini pia na Uganda wamekuwa na vivutio vingi. Kwa hiyo naamini kupitia haya mashindano kuna namna ambavyo serikali ya hizi nchi tatu itaweza kukua. Ukiachana hayo yote ambayo nimekutajia, tunatazama je, mechi nne ambazo zimechezwa, mashabiki wamekuwepo katika kila mechi. Mechi ya ufunguzi mashabiki walikuwepo wengi, lakini pia hata mechi ya pale Kenya dhidi ya Kongo walikuwepo wengi. Kwa kitu pekee ambacho naamini kwa namna ambavyo haya mashindano ya CHAN yanakuja kuleta ukuaji wa sekta mbalimbali, lakini pia ukuaji wa nchi. Kitu pekee ambacho mimi hadi sasa hivi nimefurahia ni maamuzi ambayo wanafanya waamuzi wa hizi mechi. Mechi ya kwanza ya Burkina Faso dhidi ya Tanzania, mwamuzi alifanya kazi yake kwa usahihi. Lakini pia hata mechi ya pili kati ya Kenya dhidi ya Kongo, mwamuzi aliyechezesha mechi hiyo amekuwa na ufasaha mkubwa sana. Rejelea mechi ya Morocco dhidi ya Angola, mwamuzi amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Lakini pia tumeshuhudia mwamuzi Shamila kutoka nchini Uganda ambaye alichezesha mechi ya jana dhidi ya Mauritania dhidi ya Madagascar, naye amekuwa na ubora mkubwa sana wa kuamua. Kwa hiyo unaweza ukasema mpaka sasa hivi tunaweza kusema miongoni mwa mataifa makubwa sana ambayo mimi nayapa nafasi hii ya kuweza kufanya vizuri, taifa la kwanza ni Morocco. Kile ambacho wametuonesha katika mchezo wao dhidi ya Angola kimekuwa bora sana, ushindi wa mabao 2. Lakini pia kitu kingine ni Taifa Stars ama Tanzania kuwa wenyeji wa haya mashindano, kuna namna ambavyo sisi tumekuwa katika ubora. Kwa hiyo mimi naamini mashindano ya CHAN mpaka sasa hivi yamekuwa na uwepo mkubwa sana wa kukuza maendeleo ya nchi. Mtazamaji wa Toronto Online TV, leo uwepo mashindano ya CHAN, kuna mechi mbili zitachezwa. Mechi ya kwanza itakuwa mechi ya Niger dhidi ya Congo, lakini pia mechi nyingine itakuwa Uganda dhidi ya Algeria. Kufikia sasa hivi unaweza ukasema CHAN imekuwa na ubora mkubwa sana. Endelea kutufuatilia sisi Toronto Online TV ili tuweze kujuza mambo mbalimbali ya kimichezo. Nyuma ya kamera na msapoti sana alikuwepo Nazareth Elasto ambaye amehakikisha kwamba mimi hapa natazama katika ubora mkubwa sana. Nakutakia utazamaji mwema wa mechi za leo. Jina langu mimi ni Azizi Azidi ambao nimekujuza mengi kuhusiana na mashindano ya CHAN.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.